Na ndio maana kesho kutwa Simba atacheza na Azam. Si ndio hivyo? Mechi hiyo mashabiki wa Yanga inabidi tulale tu.
Kwa hiyo sio mechi ambayo mnategemea bwana huyu anaweza kadondosha point.
Hatuwezi hata kuifikiria.
Okay.
Hatuwezi hata kuiwaza, kuifikiria. Sisi tunachomwambia Simba, shinda mechi zako, lakini ukumbuke una deni na mtu wako. Zile boost ambazo wanawaboost wachezaji wao kwa mifumo, mechi ndogo, mechi kubwa, huko kote sisi tushatokaga huko. Na ndio maana sasa hivi Yanga hata ikifanya makosa hatuwezi tena tukamlaumu mchezaji kama walivyofanya wao kwa Chasambi. Sisi hatuko huko. Sisi tunajua kwenye football kuna makosa na kuna kupatia. Mchezaji wetu akifanya vizuri, na ndio maana ukiangalia hata hii kuiga tu, mimi nimeshangaa tu jana eti sikosei wanamchangia mtu. Haya mambo yashafanywa na Yanga. Yaani
Wanasiasa wanalipiza, wanasema nyie hamkumchangia.
maana yake ni nini?
Wanasema nyie hamkumchangia, mlimwahidi baada ya kutoka sare mkakimbia.
Maana yake ni nini? Sikatai. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba unaiga kwa mtani wako, unaiga kwa mtu ambaye amekuzidi umri, unaiga kwa mtu ambaye amekuzidi mafanikio, unaiga kwa mtu ambaye amekuzidi profile. Zipo Giant wa ligi kuu ya Tanzania bara. Kwani wewe si mwandishi wa habari?
Ndio.
Ukifuatilia mtu aliyechukua kombe hili la ligi kuu Tanzania bara mara nyingi ni nani?
Of course ni Yanga ndio hiyo.
Ni Yanga. Si ndio hivyo? Haya, Simba na Yanga nani kamfunga mwenzake mara nyingi?
Yanga kamfunga mwenzake, si kamfunga Simba mara.
Sasa unashindaje kunipa ugiant wa ligi kuu Tanzania bara? Ukiona hivyo labda una roho ya hivi, lakini tukienda hapo mpira ni namba. Kweli kuna muda unaweza ukateleza, ukaboronga au ukawa na kikosi bora lakini pia usipate matokeo kutokana na Mungu hajaamua jambo lake. Lakini nataka nikuhakikishie kitu kimoja hiki. Kwenye quality ya kikosi cha Yanga na quality ya kikosi cha Simba, mimi nawaambia ukweli, ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara tunakwenda kuchukua mapema sana. Ngoja tukimbizane hivi, na bahati nzuri marefari sasa hivi wameshaamua sasa tuchezeshe haki, mwenye nafasi ashinde.
Frank wanaambia sasa hivi nyie ni kama wagonjwa wa asthma, yani mkikaa pale juu baridi na yani ni chap sana kurudi, ni tofauti sana na msimu uliopita, misimu miwili iliyopita ambapo mlikuwa mkifanya mkikaa pale juu kutoka inakuwa ni ngumu, lakini sasa mlikuwa mkichungulia tu walete mko chini.
Wanavyozungumza Simba wanaogopa sana slogan ya Yanga. Unajua slogan ya Yanga ikoje? Daima mbele nyuma mwiko. Maana yake ni nini? Tukishika mbele kurudi ni tatizo. Na ndio maana Simba wanahofia sana. Wewe jiulize, mechi ya Simba ambayo imejaza watu wengi sana ni mechi ya Simba na Tanzania Prison kwa kipindi hichi. Mechi zikiwa KMC hapa. Kwa nini? Yanga angeshinda dhidi ya JKT, mashabiki wa Simba wangeenda saba pale. Maana yake ni kwamba hawana uhakika na kikosi chao. Zile boost ambazo wanawaboost wachezaji wao kwa mifumo, mechi ndogo, mechi kubwa, huko kote sisi tushatokaga huko. Na ndio maana sasa hivi Yanga hata ikifanya makosa hatuwezi tena tukamlaumu mchezaji kama walivyofanya wao kwa Chasambi. Sisi hatuko huko. Sisi tunajua kwenye football kuna makosa na kuna kupatia. Mchezaji wetu akifanya vizuri, na ndio maana ukiangalia hata hii kuiga tu, mimi nimeshangaa tu jana eti sikosei wanamchangia mtu. Haya mambo yashafanywa na Yanga. Yaani
Wanasiasa wanalipiza, wanasema nyie hamkumchangia.
maana yake ni nini?
Wanasema nyie hamkumchangia, mlimwahidi baada ya kutoka sare mkakimbia.
Maana yake ni nini? Sikatai. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba unaiga kwa mtani wako, unaiga kwa mtu ambaye amekuzidi umri, unaiga kwa mtu ambaye amekuzidi mafanikio, unaiga kwa mtu ambaye amekuzidi profile. Sio vibaya kuiga, sio vibaya. Ushauri wangu ni kwamba wasije wakaiga vitu vingine ambavyo huwezi kufanyaje kuviiga. Mfano mzuri. Sasa hivi kesho tuna mechi dhidi ya KMC. Sawa? KMC ni watu ambao kwanza lazima tuwape heshima. Wametupokea kwenye uwanja wao. Hiyo ni heshima namba moja. Heshima ya pili, lazima tuwafundishe uwanja wenu mnautumiaje. Maanake lazima hiyo lazima uelewe.
Wafundishe kama uwanja mnautumiaje?
Lazima tuwafundishe huu uwanja wenu mnautumia vipi. Kama ilivyo kwa Azam FC, kama unakumbuka Azam walitukabidhi uwanja wao pale. Tukawafundisha jinsi ya kuutumia uwanja.
Sio kwamba wenyewe waliwafundisha.
Mwishoni, dakika za mwisho wakajifanya na wao tukawaambia bakini na uwanja wenu.
Wamepindua.
Lakini kesho tunakwenda kuwafundisha KMC chini ya kwa sababu sisi slogan yetu tumeshakubaliana, mashabiki wa Yanga wote hatuwezi kufungwa na timu inayotokea Kinondoni. Maana yake ni nini? Wala chipsi wao, chipsi zege wao, mayai ya kuchemsha wao, hawaje watufunge. Ndugu yangu, achana na hicho kitu. Mechi ya kesho hata wakipanga mashabiki wa Yanga, mechi hii tunashinda ya KMC.
Frank na kitambi hicho utacheza?
Ngoja nikuonyeshe picha moja hapa. Sio utaizoom hapa. Cameraman utaweza kuizoom hapa?
Ngoja nikuonyeshe hiyo picha ili sio ukasema na kitambi hichi nitacheza.
Cheza Frenki.
Ngoja uone.
Unaniambia kwenye vitambi dakika 2 kichomi hicho.
Tulia.
Mimi natulia. Nikasema bwana shughuli vipi?
Ngoja uone hapa.
Mnasema kwa Aziz Ki unaweza Frenki au shughuli ndo hamna?
Ngoja.
Maneno asije akawa mengi.
Aya. Ngoja nimuonyeshe hapa. Ataniambia.
Nakwambia ulikuwa striker ama beki? Au wewe mwenyewe atakupa majibu.
Mbona kama imepotea hapa?
Wewe tafuta mpaka uipate, shida nini? Wengi watu wanakuona kwenye kikosi wasija kukukimbiza.
Uchawi upo, nimeamini.
Uchawi upo.
Hebu ngoja kwanza.
Picha haionekani Frenki.
Jina lake kumbe shajua. Ah bwana, uchawi upo.
Uchawi upo bwana.
Bwana.
Uchawi upo. Frenki huwezi kucheza mpira bwana.
Se.
Frenki mpira huwezi. Sio na mwanao anakula chips sasa hivi.
Iko?
Wewe pale.
Bwana, picha mimi nimeikosa, lakini katika washambuliaji namba 9 bora kwa kipindi hichi, kocha wa Yanga nipe nafasi pale kesho dhidi ya KMC. Natungua pale.
Huoni kama unawapiga mabango akina Clement Mzize na mwenzake Prince Dube? Maana hawafanyi chochote.
Katika wachezaji ambao unaweza usiguse ni eneo hilo la ushambuliaji wa Yanga. Sababu zake ni nini? Ukiangalia performance ya Yanga msimu huu, mimi naweza nikasema kwa sisi mashabiki tunachokiona, kwa sababu au kwa mtazamo wangu mimi naweza nikasema Yanga sasa hivi ndio sehemu ambayo ina safu ya ushambuliaji nzuri sana. Sababu yake ni nini? Zamani kama unakumbuka kipindi Mayele yupo, sisi tunategemea tu Mayele afunge. Sasa hivi tukitegemea utakuta Max anafunga, Muda anafunga, nani katika wewe ukiangalia katika goli 5 za Simba unajua walifunga watu wangapi? Karibia wote walifunga. Sawa? Ukikutana na Mzize anakuweka, ukikutana na Max anakuweka.
Sasa hivi si ndio top scorer?
Sawa, lakini sio yeye peke yake useme eti kasimama yeye ndo afunge. Azizi ana jambo lake, Max ana jambo lake, Muda ana jambo lake, Pacome ana jambo lake. Na sasa hivi kama umesahau, kuna beki naye ana jambo lake, Ibrahim Bacca naye ana jambo lake.
Goli nyingi nyingi.
Kwa hiyo kwa sasa hivi mimi ni washukuru viongozi wa Yanga kwa sababu kuna muda pia wanatuonyesha thamani ya klabu yao. Na hii sio uongo kuzungumza ukweli, kwa sababu hata mashabiki wa Simba wenyewe tukikutana vijiwe vya kahawa, tukikutana wanakuambia yani pale Yanga kuna wachezaji 6 ambao sisi tunawaogopa. Hebu jiulize, timu nzima unaogopa wachezaji 6?
Timu nzima?
Timu nzima unaogopa wachezaji 6. Maana yake ni nusu ya timu unaiogopa. Lakini zamani tulikuwa tukikutana na kwambia tunaogopa Mayele tu. Tunaogopa Mayele tu mtu mmoja. Leo mashabiki wa Simba wanakuambia tunaogopa wachezaji 6 wa Yanga wenye kwa kikosi cha kwanza. Wataje hawataki kuwataja. Lakini mimi niwaambie tu kwamba hii ndio Yanga msimu huu kiukweli, niwaambie ukweli. Kama kuna washabiki wa Simba yoyote kwa kutumia Kajenjere TV, kama ana uwezo, kama ana nia, tukutane njoo Tabata, tuwekeane milioni, tutaiweka sehemu. Msimu ukiisha tuangalie nani atachukua milioni 2.
Frank, baadhi ya wachambuzi wanasema kwamba ubingwa huu msimu huu huenda ukaamuliwa na Azam FC.
Kwa kitu gani? Labda kwa performance au kwa wao kufanyaje? Sijaelewa.
Kwamba mtakapokutana na nyie, kwamba wewe na Azam, huenda sasa yeye ndo amue bwana, mimi nikufunge wewe ubingwa usichukue, ama nimfunge Simba ubingwa uchukue wewe.
Kwanza ili swali lako ni zuri sana, limekuja sehemu mwafaka. Mimi naweza nikasema Yanga, kwa nini nasema Yanga ni giant? Simba akicheza na Azam, hiyo mechi mashabiki wa Yanga hatutaki hata kuiangalia. Hatuwezi hata kuifikiria. Sawa? Kwa sababu tunajua matokeo. Tunajua matokeo. Lakini Yanga anakwenda kucheza na Azam, hiyo ni bato ujue. Ya maana kweli kweli. Tunakwenda kucheza na Simba, hiyo ni bato ya maana ujue. Ndio kule ninapokuambia kwamba katika ligi kuu ya Tanzania bara, giant wa ligi hii yupo. Hivi ngoja nikuulize swali moja hivi. Hivi Simba na Azam sisi Yanga tunaweza kuingiza hata maneno ya kuzungumza? Hatuwezi. Lakini sisi tukicheza na Simba, Azam na Simba wanaweza kaingiza maneno.
Mimi sijui atafanyaje, lakini najua anaweza kaingiza maneno. Yale maneno ambayo anayaingiza ndio yanaipa Yanga ubora, kwa sababu tunajua tunacheza na timu ngapi, tujipange vipi, tuwe na uwezo kiasi gani. Na ndio maana katika watu wa kuwasifia kwenye ligi kuu hii ni rais wa klabu ya Yanga. Mtu wa maana sana. Maana yake ni nini? Hivyo vilabu anajua challenge yao ikoje. Na ndio maana kesho kutwa Simba atacheza na Azam. Si ndio hivyo? Mechi hiyo mashabiki wa Yanga inabidi tulale tu.
Kwa hiyo sio mechi ambayo mnategemea bwana huyu anaweza kadondosha.
Hatuwezi hata kuifikiria. Hatuwezi hata kuiwaza, kuifikiria. Sisi tunachomwambia Simba, shinda mechi zako, lakini ukumbuke una deni na mtu wako.